Haya mazingira baada ya kuwasafisha, kama kuna taka unaweza ukaitumia mpaka dakika ya mwisho bila kuichoma moto, bila sababu za na pia huyu tunaomuona hapa, huyu ndo msimamizi mkubwa wa hichi kitu unachokiona, na wao wana shirika lisilo la kiserikali linalohusika na masuala mazima ya mazingira, upandaji miti na kusimika taka na kuweza kushughulikia mazingira kwa ujumla. Lakini pia yeye kama yeye kwa huku aliko, yeye pia mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini kupitia chama cha CCM. Nitampa nafasi ya kutambulisha, lakini pia naomba utambue uwepo wenu Mheshimiwa Mwenyekiti. Hawa ni wageni kutoka Zanzibar, wamekuja kwa masuala ya michezo, lakini pia ni wageni wa kiserikali kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM. Karibu sana ili mambo mengine ya
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Sisi hapa tuna salamu yetu, tunasema taka sifuri inawezekana Tanzania, inaanza na mimi na wewe, kazi iendelee. Taka sifuri inawezekana Tanzania, inaanza na mimi na wewe, kazi iendelee.
Inaanza
Kwa majina naitwa Shaaban Mariatabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa toka 2019 mpaka tunakwenda kuhitimisha mwezi wa 10. Haya yamekuja kutendeka kwenye nafasi yangu, havikuwepo. Hii ndio modo ya kwanza ya Tanzania ambayo sasa hivi tumejenga nyingine Zanzibar, lakini walikuja hapa mpaka meya wa Zanzibar, wakurugenzi, kina Kinana, kina walikuja kujifunza hapa, yaani wametokea hapa tukaenda kutengeneza kule, kama mmeona lingine kule linasukasuka. Kwa hiyo kwa Tanzania mfumo huu umeanzia hapa, na mimi ndio champion na balozi wa Zero Waste Tanzania. Kwa hiyo sasa mmefika mahali pazuri muweze kujifunza. Sisi hapa mfumo wetu unatenganisha taka katika makundi makubwa manne: taka zinazooza, rejeshi, hatarishi na nyinginezo. Kwa taka zinazooza hapa zinachakatwa kuwa mbolea. Ndio maana tunapanda miti mingi, bustani nyingi, umeelewa? Lakini taka rejeshi hizo zinachakatwa, zinarudi katika matumizi ya mwanadamu. Tumeshakwenda mbali zaidi mpaka takataka sasa hivi zinakuwa spare za bajaji, spare za magari. Muda wenyewe mchache, wakati mwingine mtaona vitu vingi sana. Lakini taka zile hatarishi ndizo zinazotushughulisha. Katika taka 100%, sisi 8-10% ndio zinazotushughulisha kwa mwezi kupeleka damu. Lakini taka nyingine zote zinabaki hapa, zinarudi katika mzunguko wa mwanadamu, manake zinakuwa raw material. Kwa hiyo kutokana na muda, mimi ningeshauri tuache maswali, tuache kila kitu, tuzunguke kwanza kidogo
Ile bomba la maji unamwagilia pale,
hapa juu hapa. Umeona hapa? Hapa unaweka zile takataka zetu, zile mabaki ya matunda, mboga, kama tulivyoona kule, ndio unaweka hapa. Umeona haya matunda? Ukimwaga maji manake ile mbolea inatoka huko, inakuja huko, inakuja kufanya kazi.
Maji unamwaga humu, unamwagia hapa.
Yaani nimesema maji unamwaga huku, huku unaweka zile taka.
Mwaga unamwaga huku, unamwaga zile takataka,
Hadi zinapoisha ili unalichekecha linatoka. Umeona linakuja juu. Linakuja juu kwa ile inaendelea kurudi pale chini.
ile mbolea.
Kwa hiyo mwisho wa siku udongo unaendelea kuwa na rutuba nzuri.
Hapa ni kitu gani kinachofanya mmekusanya taka za aina zote, lakini bado hapatoki?
Kuhimilisha hiyo harufu ungeweza kuiona. Ukisogea tena juu kidogo tunaweka nyingine, tunaweka mabox kama yale ama randa, maranda. Yale kazi yake ni hiyo, kiasi kwamba huwezi kuona athari ya hiyo kwamba ya hicho kitu, hata kama ikiwa imejitokeza, lakini haina madhara kama ile ambayo ingebaki.